Bwana asifiwe. Shika Biblia yako tujifunze kabla kwenda kuomba. Jana tulianza na kushughulika na roho ya chuki, mambo yanaweza kukuzuia kuingia mbinguni. Tumeona Yesu alisema mambo ambayo yanaweza kuzuia usinyakuliwe. Tukaona chuki, wivu, ubinafsi. Amen. Lakini jana tulianza na wivu kwa sababu ndio chanzo. Wivu umebeba chuki, umebeba ubinafsi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wivu, jana tulishughulika na wivu. Utaona mtu mwenye wivu ndani yake anakuwa na chuki. Amen. Chuki inaweza ikasababisha mtu kuua, hasira. Amen. Viko vitu vingi vinaweza hapo. Sasa leo nataka tuende kipengele kingine, kipengele cha chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wakati naandaa hiki nikapata andiko kwa habari ya wivu, Mwanzo 31. Mwanzo 31. Hebu tusomee alafu tuende tukaangalie huko.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 30 na mstari wa kwanza.
Niongeze kule kwenye somo la jana.
Biblia inasema, naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo
Alimuonea ndugu yake nini?
wivu.
Alipoona, unaweza kuona kwa wivu unazalishwa na kitu fulani ambacho unakiona kwa mtu. Amen. Unakishikia kwa mtu. Unapoanza kuona vitu fulani, wewe na mwenzio amepata, anasema Raheli akamwonea wivu Lea kwa sababu aliona yeye hamzalii wana, ndani yake akazalisha wivu. Na wivu ukiingia unazalisha chuki. Tutaona huko mbele kuna wengine waliposikia habari fulani wakazalisha chuki, kwa sababu wivu umeambatana na chuki. Amen. Kuna jambo la muhimu sana kulifahamu hili. Sasa nataka tuendelee leo. Chuki ndani yake pia kuna kinyongo. Amen. Kuna kinyongo, kuna hila. Sasa kila mmoja lazima utafute, ujitafute, ni nani anayemchukia. Kwenda kujifunza kuhusu chuki kabla kwenda kuomba, lazima ujifunze kwenye moyo wako na ndani yako, jitafute. Wakati nafundisha, ni nani anayemchukia? Nani ambaye umewahi kumchukia ukadhalisha kitu kibaya kwake? Ni muhimu kuweka ndani ya moyo wako na ujifunze kusamehe na kuachilia. Kwa hivyo tufungue kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 109, Zaburi 109 mstari wa 3 na wa 5. Zaburi 109 mstari wa 3 na wa 5.
Kitabu cha Zaburi sura ya 109 mstari wa 3 na wa 5, Biblia inasema, naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka, wamepigana nami bure. Badala ya upendo wangu wao hunishitaki, ijapokuwa naliwaombea. Wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu.
Kwa tunaona anajaribu kuomba kwamba kuna watu wanaweza wakapitia kipindi cha kuchukiwa na watu. Bwana asifiwe sana. Nashangaa tu. Naomba maombi, nasema Mungu, nashangaa. Naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka. Maneno ya chuki wamenizunguka. Wamepigana nami bure. Badala ya upendo wangu wao unishtaki, ijapokuwa naliwaombea. Wamenichukuza Mabaya badala ya mema na chuki badala ya upendo. Sasa anapozungumzia chuki, kuna kuchukiwa, kuna kuchukia. Kutakuwa tunaangalia maandiko ambayo inawezekana unachukiwa. Unapoona unachukiwa usifikiri ni wa kwanza, lakini kuna kuchukia, kuna kuchukiwa, kuna kuchukia. Sasa huyu anaanza asema hawa watu wananichukia bure badala ya mema anayowatendea, lakini nakuta kazini kwako watu wanakuchukia bure. Ni roho ya kuchukiwa bila sababu, pamoja na kwamba naliwaombea, pamoja na kwamba naliwasaidia, lakini wamenichukia. Kwa hiyo napozungumzia chuki, kuna pande mbili, kuna kuchukiwa na kuna mtu kumchukia mtu bila sababu, na kuna kuchukiwa bila nini? Sababu. Bwana sawa. Sasa huyu anasema hawa watu wamenichukia bure, ijapokuwa naliwatendea mema. Kwa tunapojifunza kuchukia, yamkini pia kuna maeneo unaweza kuwa unachukiwa bila sababu. Nataka tuniweke huo upande, lakini tuende kwenye Mithali sura ya 10 sasa. Tuangalie hapo Mithali sura ya 10 mstari wa 18. Mithali sura ya 10 na mstari wa 18.
Mithali sura ya 10 na mstari wa 18.
Ndiyo.
Yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo, na yeye asingiziaye ni mpumbavu.
Sema yeye afichaye chuki ana midomo ya nini?
Ya uongo.
Kumbe chuki inaweza ikafichwa. Hello. Unaweza, kuna inayoonekana na isiyoonekana ndani yako, viko vitu viwili. Kuna mtu chuki ambaye unamchukia mtu kwa kumuona kabisa, unajua mfano anamchukia, lakini kuna mwingine unamchukia hajui kama unamchukia. Hamjanielewa? Niangalie, nasemeje? Nasema hivi, kuna chuki inayoonekana kama mama mchungaji au mchungaji anamchukia. Wewe unajua, wewe unamchukia na unajua na unayechukiwa unafahamu fulani anamchukia kwa sababu inaonekana, si ndio? Kama huyo aliiona akasema watu wanamchukia, maana aliona wakimchukia bila sababu. Lakini hapa anazungumzia kuna mtu anayeficha, anaficha chuki lakini kupitia maneno ya uongo. Unamsemea mtu uongo ni kwa sababu unamchukia. Chuki hii imefichwa katika uongo. Au mwingine anaweza kawa anakusalimia, Bwana Yesu asifiwe, ila moyoni ndani yako unamchukia. Ile sasa, ili watu wasigundue, unaamua kwenda kwa nini? Umeificha chuki, ila Mungu anaiona. Lakini mke mwingine ameificha katika njia ya uongo kwa kumsemea mtu uongo. Akipigwa wewe unasikia vibaya, si unamchukia? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Si kama naongea na mtu hapa. Yule yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo, na yeye asingiziaye ni mpumbavu. Kumbe unawezekano kama umeificha chuki. Na tulipokuwa tunaomba kwamba Mungu nisaidie, ndani yangu kuna watu, nikasema anza kujitafuta. Ikiwa ndani ya kanisa wako watu, ikiwa kwenye familia, ikiwa ni kazini, kuna watu umewachukia bila sababu, anachukia umeificha haionekani. Ni muhimu kumwachilia na kuomba toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana atuhurumie. Bwana atuhurumie. Sema ee Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, nisaidie kuiondoa chuki ndani yangu. Yaani yoyote ambaye unagundua kwenye maisha yako umemchukia kwa namna ya kuficha, yeye hajui kama unamchukia, hajui kama unamchukia, lakini kwa njia ya uongo. Ni wangapi mwachia kwa namna hiyo? Uliwasemea uongo wakapitia madhara makubwa, ni kisha tu umemchukia.
Umemsingizia kisa tu umemchukia. Mungu atuhurumie. Mithali 26. Mithali 26. Mithali 26 mstari wa 24 mpaka 28. Tutasoma taratibu. Wa 5, wa 4, wa 5 na wa 6. Kuna vitu vya kujifunza. Mithali 26 mstari wa 24.
Kitabu cha Mithali sura ya 26 kuanzia mstari wa 24 hadi wa 28. Biblia inasema, achukiaye huficha chuki kwa midomo yake.
Unasikia? Afanya nini?
Achukiaye huficha chuki kwa midomo yake.
Anafanya nini? Unaficha chuki kwa midomo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kasa. Umeificha kupitia mdomo. Kasa kwa sababu sikuonesha. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Afichaye chuki kwa midomo, na hao ndio wengi makanisa. Na hao ndio watu wauaji na wabaya. Ni yeye anayechukia kwa kuonesha. Utapambana utafute kwa nini ananichukia? Hapo kwa sababu nimemkosa, si ndio? Lakini wale wanaoficha chuki kwa midomo, midomo hapa anasema Bwana asifiwe, lakini ndani huku, huku ndani huku, huku ndani huku, huku ndani. Sasa ndipo anapozungumza huyu anasema afichaye chuki kwa midomo yake anafanya nini? Bi yake
Naye huweka akiba ya hila moyoni mwake.
Huweka nini?
Akiba ya hila moyoni mwake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Afichaye chuki moyoni mwake, akaamua kuificha, hujaamua kuidhihirisha, ukaamua kuificha kwa nini kinafuata? Ameweka akiba ya hila. Sasa kesho tutaangalia wakati tunajifunza kwa habari ya ubinafsi, tutaona kwa habari ya hila ambayo hii imetokana na chuki ambayo ameificha, lakini moyoni mwake kuna jambo la hila amelikusudia, ila kwa mdomo ameificha. Na Wakristo wengi na watu wengi hupenda kuficha chuki kwa midomo. Ndicho alichofanya jana, tulijifunza kwa habari ya Kaini. Shali alikashika, shaliona wivu kwa ndugu yake, lakini alificha kwa mdomo. Unafika Abeli angejua amekashika wange jamani, mdogo wangu Abeli, twende tukacheze kule nani mtoni, tukacheza kule, twende twende kaka, haraka haraka mdogo wangu na wewe jamani. Akamchukulia nini na maembe, akamchukulia na ndizi, twende tukale ndizi. Alo, aliificha kwa nini? Lakini huku anasema leo utakiwa na cha moto. Leo hurudi leo. Sasa wengi, hiki ni kitu ambacho unatakiwa kumwambia Mungu. Ndio maana mama anazungumza hapa kwamba unapokuwa unaomba mbele za Mungu, jipeleke, mwambie Mungu ulivyo. Mungu anataka, anasema umpenda kweli toka wapi? Moyoni. Mungu hana shida na hapa. Hapa wengi wameficha chuki, wameficha uongo, wameficha hasira hapa, lakini huku ndani imejaa. Unapokuwa mbele za Mungu katika siku za mfungo na kuomba, mwambie iliyoko moyoni, hana shida ya hapa, huku yaliyoko huku moyoni, huku ndio ushughulike nayo. Umwambie Yesu, mimi ndani yangu ninayo chuki iliyojificha, nina hasira ambayo hawa hapa hawaijui. Kwa nini hatuijui? Maana umeificha. Nina hila ambayo hapa hawaijui. Kwenye Lakini yuko mmoja anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye macho yake ni mwali wa moto, yanaona pasipoonekana. Ya tuliangalia, niende wapi? Wewe unayajua yaliyo moyoni mwangu. Niende wapi nijiepushe? Giza kwako ni nuru, kuzimu kote ni wewe. Wapi ambapo unaweza kumficha Mungu? Anajua. Toba ni ya kuzungumza uhalisia wako wa ndani ambao hakuna mtu anaujua. Hiyo ndio toba ambayo utaona matokeo. Baba mmoja alipona unyini. Alikuwa ameoa pale Mbeya. Alikuwa mzee wa kanisa fulani, lakini alikuwa na uchoyo. Anasema mtu akija nyumbani kwangu nasikia vibaya, yaani nasikia vibaya, lakini hapa anacheka. Jamani karibu, lakini moyoni nasikia vibaya. Mtu akija chakula chake anasikia vibaya. Akapikia chakula amepika, amekuja wapendwa, anacheka mchungaji, karibu. Anasikia vibaya. Sasa akawa anaomba moyoni, hiyo leo haitaki, anaomba. Siku moja akafika mbele, akasema Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sema na ushuhuda. Sema mwenzenu naomba mniombee. Nini? Mwenzenu ni mchoyo. Akasema mzee acha uongo baba. Mchoyo. Anasema jamani ni mchoyo. Anasema wewe kwa ukarimu wa mdomoni hapa anavokarimu, lakini anasema mimi mwenzenu ni mchoyo. Hilo imenitesa. Naomba mniombee uchoyo utoke. Na nyumbani kwangu ukija hata kama ulikuwa umeshiba naomba ule. Umeona? Aliyafichua leo wapi? Kwa kuwa alisema, sasa mchoyo mpaka leo nimepona. Kanisa kubwa, mimi ni kiongozi, lakini nilizungumza ile nitesa muda mrefu. Kuna watu walicheka, kuna watu walikemea, walisema, lakini ulikuwa na uponyaji wangu. Sika unaongea na mtu. Kuna unaweza ukaficha tabia fulani moyoni, anasema afichae. Kuna ngapi? 18. Anasema
24.
Ishirini na ngapi?
24.
Shangaa mbona kama upepo. 24:18. Si ndio?
26, 28.
26.
24.
Afichae, achukiae huficha chuki kwa midomo yake na huweka akiba ya hila moyoni mwake. Sasa watu wengi tumeficha tabia. Unajijua ndani ya moyo wako kuna vitu labda ni mchoyo, kama huyu ambaye mzee alikuwa ni mchoyo, lakini moyoni hapo anacheka, jamani karibu kula. Anakulazimisha kula, basi ngoja nile huku moyoni. Sasa kama tunaongea mpendo na kanisa, Anajibu mkato, lakini moyoni hapa, kwa nini anakula chakula changu? Kwa nini anakula hiki? Kwa uchoyo. Sasa inaweza ikawa imefichwa katika sura, katika muonekano wa nje. Mwingine ana hasira, mwingine uchoyo, mwingine ubinafsi, mwingine wivu, lakini wivu huu umeuficha katika sura ya nje, ila ndani unajifahamu. Sasa ili upone, mwambie Mungu, niondolee uchoyo, niondolee chuki, niondolee hasira moyoni, ili hiyo ndio toba ambayo Mungu. Na ukiona nimeomba imeshindikana, omba msaada kwa watu. Mbona ukiumwa kichwa sema naomba niombee kichwa chana, naumwa tumbo, naumwa kichwa. Hapo naeleza mchungaji, mimi naumwa uongo. Hii ni roho naumwa, ni ugonjwa. Siwezi nikisoma nashindwa, naumwa, naomba mniombee. Nani mwepi zako mchungaji, naomba mniombee, naumwa uongo, naumwa tamaa, mimi tamaa, mimi wivu, nasikia vibaya nikiona kwa mtu amefanikiwa, nasikia vibaya moyoni, nikiona mtu amepewa kitu sijapewa mimi, nasikia vibaya. Naomba kanisa mniombee ugonjwa wa wivu, unaniua mwenzenu, utanipeleka jehanamu. Watu wakaomba Mungu awasaidie. Sasa angalia sana mjini, unaomba upone kichwa ambacho hata ukifa na kichwa hakikupeleki kwenye jehanamu. Alafu umesahau ni ugonjwa la muhimu na libaya la chuki la kufanya ukifa na jehanamu. Unaona Mungu anakushangaa. Mchungaji niombe tumbo, mchungaji tumbo, mwenzako tumbo. Sawa, umepona tumbo, baada ya kupona unaenda wapi? Alafu ni chuki limekaa hapo. Hasira imekaa hapo. Uchoyo umekaa hapo. Ambao huo hata usipoombewa, unione uombe, Hasira, tabia ya uchoyo, ya wizi, wengine ni wizi. Sema wizi. Wanasema mnisha mimi ni mwizi wa fungu la 10. Nikibaka ni jambazi, sema sitoagi zote. Nani anasemaga hivyo? Ila kichwa naumwa. Mchungaji jino, mchungaji mguu, mchungaji hapa, hapa, kiuno hapa, hapa. Sio kuanzia hapa kuja hapa. Yaani hapa pote hapafanye kazi hapa hapa mchungaji. Lakini nani amepita mbele akaomba Mungu, akapiga magoti, umelia peke yako imekataa, ukamwambia Yesu, mimi yote ni ya kwangu, chuki iko ndani yangu. Yaani mwingine ana kumi, ana chuki, ana uchoyo, ana kinyongo, ana fitina, ana yaani yote amejaa kwamba yote haya Mungu ni ya kwangu. Mimi yote, mimi ndio mimi. Jamani mnisaidie maana siwezi. Ukafunga hayo usaidiwe, uje ukemee, uambiwe ukweli, yatoke uwe huru katika jina la Yesu. Kwa anapozungumzia kuficha, usifiche kwa midomo yako. Ukimchukia mtu ndugu yako kweli umeniuzi mpendo. Kabla Bwana asifiwe, sio Bwana asifiwe. Tumalizane. Nimekwazika. Amen. Hata kama mtu anakula upendo. Moyoni. Jamani, chakula mwambie, mpendo, nafikiri mimi sipendi. Kula vizuri basi. Maana nakwazika. Si hivyo? Mwingine anakula sasa kuficha chuki moyoni. Unaona wapi unafiki? Unaona unafiki? Umezalishwa hapo. Alafu kutoka hapo naenda kumsema. Kumbe kama umekasirika, wewe umekasirika. Yaani watu wajua hapa mama umekasirika, hapa kwa kweli amefurahi. Weka, lakini wengi tunaficha ile ya kuficha. Wakati umeficha unasema aweza kuja hata usiku. Wakati unafikiri itatengeneza kesho, umesahau, umelala kitanda kimoja, nyumba moja, alafu umeficha chuki yako, umeficha maumivu yako moyoni, alafu mzee anakuja unaachwa pamoja kwa sababu ulifikiri kesho. Mwambie kwa kweli, mpendwa, moyo wangu unauma, niombee tu hapa, kuna kitu kimekaa hapa hakitoki. Ukristo ndio namna ya kupona na kufunguliwa. Lakini ukiogopa watu, ukaacha kumwogopa anayeona sirini, umeumia. Wengi tunaogopa watu watanionaje, sio Mungu atanionaje. Lakini ametuambia nitawaonya mnayepaswa kumwogopa. Yeye anayejua yaliyomo moyoni, ukafa akakutupa jehanamu, sio watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye huweka akiba ya hila moyoni mwake. Anenapo maneno mazuri usisadiki. Nasikia mtu mwenye chuki anenapo maneno usiamini, ni maneno tu, lakini huku ndani huku ndio maana huku kuomba Mungu wajue watu wa Mungu, hebu nifunulie watu nione watu wa namna gani. Anayemchukia Mungu nifunulie, utashangaa unapoonesha na kukuchukia, lakini akija anafanya jamani, umependeza, umeona. Sasa Mungu akikufunulia anenapo maneno mazuri usiamini, usisadiki, usiyakubali, ni uongo tu, moyoni mwake ana mambo baya. Mungu atupe macho ya kuwajua. Usiamini maneno ya watu mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Wanakaa chini, jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ana sauti kabisa ndogo, we ndani simba, chui, nyoka. Aongea maneno mazuri si nini? Aongeapo maneno mazuri usisadiki. Halo? Kwa maana ana machukizo saba moyoni. Mangapi? Nimekuambia chuki, wivu, chuki saba. Yaani hapa kuna kinyongo, hapa kuna hila, hapa kuna uwaji, hapa kuna nini. Yaani yote ana machukizo saba yamejaa moyoni. Sasa wewe jitazame, wewe unayo mangapi? Wewe unayo mangapi?
Wewe una machukizo mangapi moyoni mwako ambayo ni machukizo mbele za Mungu, na umejificha kwa mdomo, kwa kuongea maneno mazuri, kwa kuimba pambio, naelekea Kanaani. Na wakati umeona Kanaani si naenda jehanamu, ila naelekea Kanaani kabisa, unajua kabisa kwa mambo haya hakuna Kanaani hapa. Hapa nakuona mimi ni jehanamu, sema naelekea jehanamu, nani anaimba hiyo? Yanaelekea wapi? Lakini nini kinachofanya uelekee Kanaani? Umeficha ndani yako na machukizo saba. Huyu ni saba, wewe yako mangapi ambao hujatengeneza? Kwa sababu sema wakati wa toba nikasema ni wewe kujikagua na kumwambia Yesu ulipo, kwa sababu yeye anakujua, uweze kujificha. Hata kama ni agenti, hata kama jana uliruka watu wakasema naelekea Kanaani, yeye anajua jana ukuwepo ruka, anajua jana ukuwepo, ulitoka, ulisema uongo. Mungu anapendezwa na kweli iliyo moyoni. Tukiwa kwenye toba, sio wakati wa kumtazama mwenzio analieje. Pambana na roho yako, shughulika na roho yako, achana maisha ya mtu mwingine, shughulika na roho yako. Ni siku tatu tatu Mungu ametupa neema, upendeleo. Ni wakati wa kushughulika na yaliyoko moyoni mwako. Uwe na machukizo saba moyoni, ingawa chuki hebu soma jamani. Sema labda ya kwako, Biblia yangu sielewi ninavyoongea. Hebu soma ya kwako.
Mstari wa 26 Biblia inasema ingawa chuki, mstari wa 26 Biblia inasema ingawa chuki hufunikizwa kwa hila.
Chuki imefanya nini jamani?
Hufunikizwa kwa hila.
Umeona chuki ambayo imefichwa? Kufunikizwa ni kufichwa kwa hila, kwa mdomo. Chuki imefichwa kwa hila, iko ndani huko imefichwa, lakini huwezi kuiona. Ataongea maneno mazuri, atakusalimia. Binti mmoja alinishuhudia sana, mchungaji, kuna mtu nilikuwa namchukia kijana mmoja kanisani, alafu cha ajabu ndio Mungu alikuja kunioa, si kwa chuki ile. Mimi fulani eti mimi hivi mimi type yangu mimi kweli. Mabinti siku hiyo amefunga, wamekuja wale ambao wanakuja ambao yeye anawataka. Sasa akafunga siku tatu. Akasema Mungu, nataka kama ni huyu anayekuja. Wakati siku ya tatu Mungu anamfunulia mtu mwingine ambaye hajawahi kumwaza. Akasema Mungu, kama ni wewe, nataka, yani jua linawaka leo, mvua inyeshe ya mawe. Mvua inyeshe nini? Inyeshe nini? Mvua ya nini? Hivyo mimi zamani huko, si mwaka gani huko ndio mvua ilinyesha, kwa mawe yanashuka, ukishika unashika ya baridi ukiweka mdomoni unashutuna. Sasa nataka mvua afu sio wakati wa mvua jua inawaka. Niwe kama kweli ni Mungu wewe. Sasa Mungu alivyo ajabu, haikupita nusu saa. Najua wakati wingu lilitokea. Mvua inaanza kunyesha nini? Mvua ya nini? Tuache. Ingawa chuki hufunikizwa kwa hila, uovu wake utadhihirika mbele ya kusanyiko. Kuna siku uovu wako utadhihirika mbele za watu. Kuna siku uovu wako ulioficha muda mrefu utafunuliwa tu. Mungu ataufunua, utawekwa peupe. Ni heri upambane kuacha, lakini ukikaa tu, kuna siku uovu utafunuliwa mbele za watu na watu washangaa, ha, kumbe ndiko uliko hivi, kumbe ndio yuko hivi. Alificha muda mrefu, lakini siku ikifika Wako. Ni heri kwenye maombi hayo utengeneze mapema. Ni heri mwambie Yesu uovu wako, uzungumze, utafute msaada kwa watumishi wa Mungu, utengeneze, maana siku huwezi ukafisha. Ni neno la Mungu asema, na uovu wako utadhihirika mbele ya kusanyiko, kila mmoja atafahamu wewe ni mtu mwovu. Itakuwa ni aibu kwako, kwa sababu umeficha kwa midomo, kwa kuongea maneno mazuri. Sema, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abingirishaye jiwe litamrudi. Unapomchukia mtu wa Mungu, sikumwandalia hila, umemchimbia shimo, anasema baadaye akutumbukia yeye, atumbukie nani? Mwenyewe. Ndio hicho ubaya huu. Ukimchukia ambaye hana chuki na wewe, ukamchimbia shimo, ukatumbukia. Shimo naenda, kuja aende, kuja aende. Wakati anafika Mungu atamtoa papa, atapita pale pale, alafu wewe utakuja utaingia mwenyewe. Shimo ambao sijiwe unalibingirika liende. Baadaye kwenda kumpiga unayemchukia, litakuja kwako. Heri umwambie Bwana ondoe chuki, madhara yakakupata. Nilikuwa nataka mstari wa ule ule wa mwisho wa 28. Ulimi unenao uongo huwachukia wale uliowajeruhi. Ulimi unenao nini? Huwafanya nini? Ulio nini? Yaani umesema uongo alafu unawachukia uliowajeruhi. Ndio madhara ya chuki hayo. Na kinywa cha kujipendekeza utenda uharibifu. Sasa nitaka hebu tuende kwenye Mwanzo, twende haraka haraka Mwanzo 27:41, alafu andika Mwanzo 37:4-8. Mwanzo 27:41, alafu tuangalie pia Mwanzo 37 mstari wa 4 na wa 8. Tusome haraka haraka, twende.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 27 na mstari wa 41. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombariki.
Esau akafanya nini?
Akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombariki.
Kwa ajili ya nini? Unasikia jamani? Akamchukia kwa sababu gani? Ni wangapi unawachukia wewe? Na mtu amchukie kwa sababu mbaraka wake. Mlikuwa marafiki wote mnaomba Mungu tupe mchumba. Nasikia mza kupendwa, nikwambie. Namshukuru Mungu. Namshukuru nini? Tayari. Tayari. Yamkini ndio jicho lako lilikuwa pale pale alafu unashangaa. Halo. Amen. Unasema baada ya kufurahi akishamchukia anaanza kumchimbia nini? Shimo. Wewe umemchukia yule, mchukie kwa sababu gani? Mlikuwa wote mnaomba nyumba, mnaomba uwanja, mwenzio akapata uwanja akajenga, afu wewe bado hujajenga. Mlikuwa mnaomba watoto, mlikuwa mnaomba mume, mlikuwa mnaomba kazi, wote mmepeleka kazini, yeye akapata kazi. Watu chuki zinaanza hapo. Anayefanya ndugu yako unachukiwa, nimemchukia Yakobo kwa sababu ya ule mbaraka. Chanzo cha chuki wengi kimezaliwa baada ya mtu mmoja kufanikiwa, baada ya mtu mmoja kuinuliwa. Mwambie Yesu, mimi na chuki nilipomchukia fulani baada ya kuwa nimefanikiwa. Kumbe unapochukia unajifungia mwenyewe baraka zako. Maana Mungu hana nini? Alimwambiaje? Na wewe ukifanya vyema utapata kibali. Hana upendeleo. Hata jamani, watu wa nje, ndugu, sema ndugu katika Bwana.
Chana si umepiga umemchukia. Kwa hiyo wewe ndio unaona umeona wapi? Umeona wewe. Jamani. Mimi niliomba Mungu mtumia mtu sio kwa sababu ya utakatifu wake. Ni kwa sababu Mungu amependa amfunulie huyu, amfiche huyu, wote ni watoto wake. Amen. Chuki inatoka wapi mwanangu? Mwambie Yesu akusaidie. Wangapi mwachukia kwa sababu ya maono? Kwa sababu ya ushuhuda tu ametoa hapo ushuhuda. Umezalisha chuki. Mwenzetu. Mwenzetu. Unaenda Ulaya mwenzetu. Ndio yuko Ulaya sasa. Wewe kama umeandikiwa Afrika, umeandikiwa, kwani aliomba kwenda Ulaya? Na mimi Mungu nataka niolewe Ulaya, wewe utaolewa tu kijijini. Si maombi yameanza, nataka niolewe Ulaya, Ulaya, Ulaya. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu tu kuiweka uone ambavyo malizia akaota ndoto nyingine tena ya pili.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota.
Sikia.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Mganda
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli sisi utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Wakazidi nini?
Kumchukia.
Kwa ajili ya ndoto na maneno. Akaota tena mwezi na jua na nini, baba, mama, mjomba, shangazi wote wakaongeza chuki, mchukia. Ni roho za wanadamu. Sijui ni wangapi mwachukia kwa sababu ya taarifa zao ulizosikia. Mtoto wako alikuwa wa 107 kati ya watoto 108, alafu mwenzio alikuwa wa kwanza. Sasa mtoto asipite nyumbani kwako. Hamna maji hapa, hamna maji. Hamna maji. Tafuta kwa nini huyu amekuwa wa kwanza? Kwa nini huyu amekuwa? Alafu anza kuomba Mungu amsaidie. Amen. Si mtoto wa rafiki yako, si mtoto wetu. Lakini chuki ndio maana mfanye huyu babaki kule kule. Mfanye awe rafiki, amsaidie. Omba Mungu, ongeza maombi, sio kuchukia. Amen. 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 Kama ulikuwa umuhimizi kusoma, uanze aende tuition, aende nini, umuhimize, umuombee, umuhimize, atapanda toka 100, atakuja 70, atakuja 50, atakuja. Wengine vichwa ni vigumu. Wengine vichwa vyao akili ni za ukoo. Yaani hata alijasoma, alijasoma, yaani nina akili tu. Ni akili za nini? Za kuzaa. Si wako walimu hapa, ni si wako watu ni akili yake. Yaani unakuta anacheza kule, anacheza, lakini mwe kwenye mtihani hapana shida. Yule anahangaika anakaa kwenye maji, akiamuka na kwenye maji, akitoka hiyo akifanya vyote havipo. Halo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusichukiane. Bwana Yesu asifiwe. Chuki hiyo najaribu kuizungumzia, nataka niende haraka haraka ili nipate nafasi ya kuomba. Ndio naona wanakimbia. Twende kwenye Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 11 na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15. Ili tuende kidogo haraka haraka hapo, alafu tuone tunaishia wapi, tupate nafasi ya kuomba. Uweze kuona chuki ilivyokuwa mbaya. Soma.
Kitabu cha Yohana sura ya 2 na mstari wa 11.
Ndio.
Biblia inasema, yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
Rudia tena.
Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 11.
Sikia.
Biblia inasema, bali yeye amchukie ndugu yake, Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
Haujui madhara ya kuchukia. Yeye amchukiaye ndugu yake anakaa katika giza. Haujui madhara ya chuki atakupeleka jehanamu, na hata anakokwenda hajui anakokwenda, maana giza imepofusha macho. Mtu mwenye chuki mwisho wake ni kilio na kusaga meno. Bwana ametupa neema na nafasi ya kuwa na siku za kufunga na kuomba kwa toba, ili Mungu atusaidie. Yeye amchukiaye ndugu yake, ikiwa yuko ndugu unamchukia, haijalishi amekutendea baya, haijalishi amekufanyia nini, maadamu unamchukia, haujui uendako. Tafuta kumsamehe leo. Uking'ang'ania kumshikilia kwa sababu amekufanya ukawa kumchukia, una sababu za kumchukia, haujui uendako. Wewe Mungu aondoe hilo giza ili uone unakokwenda. Ungelijua unakokwenda, ungelijua. Unajua watenda dhambi wamepofushwa na dhambi, imepofusha macho. Ndio maana mtu anazini, ndio maana mtu anaiba, analoga. Angelijua mwisho anakokwenda, hakuna mtu angeroga. Angelijua mwisho wa jehanamu, mateso Bwana anaenda kuyapata watu wanaofanya dhambi. Hauwezi kucheza na dhambi. Unacheza na dhambi kwa sababu haujui unakokwenda, giza limepofusha macho. Ndio maana umeficha ila, umeficha wivu, umeficha chuki, haujui ni heri. Kuna siku utasema dhambi zako zote ukiwa kwenye ule moto, utazitamka wakati umechelewa. Ni heri ungesimama kanisani ukasema kila siku dhambi, unatubu kila siku wakuone mjinga, ukaingia kwenye uzima wa milele, kuliko kuogopa wanadamu na kutengeneza kwa kuogopa watu ambao hawana mbingu ya kukupeleka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Yamkini umepofusha macho na chuki. Umepofusha macho. Yeye amchukia ndugu yake. Na unamchukia. Ni yupi unamchukia ndugu yako? Nani ambaye unamchukia? Yuko mpaka sasa hujamwachilia. Kwa nini upofushe macho? 3:15.
Mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 15, Yohana wa kwanza. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Kila fanya nini? Kila fanya nini?
Amchukiaye ndugu yake.
Ni nini? Unasikia mama alichoonyeshwa na Mungu, mtu anayemchukia sura yake ameshika anachoma. Kila amchukiaye nani? Ndugu ni nini? Ni nini? Akasema maana kila muuaji hana uzima nini? Kwa hakuna muuaji atakayeenda mbinguni. Haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni askofu, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mzee, haijalishi ni shemasi, unafunga ufungi, maadamu ndani yako bado kuna watu unawachukia, wewe ni muuaji na huna uzima wa milele. Sisi tumepata nafasi jamani ya kumwambia Mungu nisamehe, ya kumwachilia, ya kumsamehe. Kwa nini ukaungue moto wakati umesikia Injili? Ametupa siku 3 za kutengeneza. Jambo la nne, kipengele cha nne, Mithali kuchukiana. Mithali 10:12, andika Mithali 15:17, Mathayo 24:10, Tito 3:3. Tarudia, tutasoma tu andiko moja hapa. Naye andika ya kusaidia kusoma nyumbani. Mithali 10:12, Mithali 15:17, Mathayo 24:10 na Tito 3:3. Tito 3:3, tusome tu maandiko mawili hapo. Hebu tuangalie Mithali.
Kitabu cha Mithali sura ya 10 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, kuchukiana huondokesha fitina. Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote.
Umeona? Bwana asifiwe. Kuchukiana sisi kwa sisi kuleta fitina. Kuchukiana. Hapo zamani tulifanya hayo. Tumalizie na Tito 3:3. Nasema hapo zamani tulichukiana. Ngoja nisome hapo mwishoni Tito 3:3. B pale. Tukichukiana, tukichukiza na kuchukiana. Hapo zamani tuliyafanya hayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa omba Mungu akuepushe na watu wanaokuchukia. Tusome andiko moja, nitakupa maandiko tusome tumalizie hapo. Samueli wa pili 22:18, koma na ule wa 41. Samueli wa pili 22 mstari wa 18, koma na ule wa 41. Alafu na Yesu tamalizia Luka 6:22, koma 27 hadi 36. Unaongelea kwa habari wale wanaokuchukia wafanye nini. Tutaenda kumaliza hilo alafu tukaombe. Amen. Tusome Samueli wa pili 22 mstari wa 18 na ule wa 41.
Biblia inasema, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi.
Ndio. Sema kwa jina la Yesu. Bwana niokoe na wale wote wanaonichukia kwa jina la Yesu. Kwa baada ya kuomba maombi ya toba na tuki, tutaomba pia Mungu akuokoe na watu ambao wameficha chuki kwenye midomo yao, ndani yao wanapanga kukuangamiza. Utaomba ombi hili mwishoni, Mungu akuokoe katika jina la Yesu. Mungu akuokoe katika jina la Yesu. Lakini Luka, andika Luka 6:22, 27, 28, Yesu anazungumza kwa wale wanaokuchukia wafanye nini? Uwasamehe. Amen. Sema uwasamehe wanaokuchukia, wanaokuuzi. Luka sura ya 6 unaoandika mstari wa 22, koma 27 na 36, ukasome nyumbani. Alafu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika tena kutubu, utatubu kwa wote unaowachukia. Tena toba kwa Mungu kwa roho ya chuki ndani yako. Utatubu kwa Mungu roho ya chuki ndani yako. Lakini wale ambao unawachukia uombe toba, au ujifungwe na hiyo roho. Amen. Nitakuongoza kidogo alafu nitakuacha uombe, jimimine kwa Mungu. Uko mbele za Bwana. Taomba toba kwa ajili ya chuki, roho ya chuki. Bwana akusamee roho ya kuficha, umeficha chuki. Sasa yako maovu 7 moyoni yameficha, umwambie Mungu yote. Tunaongea kuhusu chuki, mwambie Mungu chuki, mwambie yote ambayo yako moyoni mwako yaliyofichika. Mungu akusaidie. Eneo ni kubwa. Chukua nafasi, utakaa hapo. Tuomba tupe wimbo ambao tutaabudu au wimbo wa kuabudu, alafu chukue nafasi. Alafu baada ya kutubu tena kung'oa roho ya chuki ndani yako na kuikataa. Tang'oa roho ya chuki na kuikataa. Tena kujifungua na kujitenga na roho ya chuki kabisa. Alafu toba roho mpya ndani yako. Mungu akusaidie. Chukua nafasi. Taenda kuomba kwa muda ambao umebaki mchache uko mbele yetu. Tumepata muda fulani, lakini wewe unachukua kupata nafasi usiku wa kuja kujiombea, unaomba. Kesho ukiamka unaendelea kumwambia Mungu kile ambacho kiko ndani yako, naomba. Yes. Zapakata. Tafuta, chukua nafasi. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Roho Mtakatifu. Hebu peleleza moyo wako. Peleleza roho yako. Itazame roho yako kama Mungu anajua moyo wako. Je, umeficha chuki kwa midomo yako? Je, umeficha hiyo tabia kwa midomo yako? Roho Mtakatifu yuko hapa.
Bwana yuko hapa kukusaidia, yuko hapa kusaidia uchoyo, hasira. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja zako jioni ya leo, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako, nami nimetambua uovu moyoni mwangu, uovu moyoni mwangu, uovu moyoni mwangu. Mimi yeye Bwana ni mtu mwenye chuki, ni mtu mwenye chuki, nami nimeificha katika midomo yangu. Ninaomba toba, unisamehe, unisamehe, unisamehe. Roho ya chuki, unisamehe, unisamehe, unisamehe. Wale wote ambao Bwana ninawachukia, unisamehe, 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 unisamehe. Natubu, unisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Hebu tuende mbele za Mungu, mwambie Bwana Yesu akusamehe. Nenda mbele za Mungu kwa roho ya chuki, roho ya chuki ambayo imekaa ndani mwako, roho ya chuki ambayo imekaa ndani yako. Mwambie Yesu akusamehe, Bwana akusamehe. Jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana. Roho Mtakatifu yupo kusamehe. Mwambie Baba, niko mbele zako, nakiri mbele zako kwamba mimi ni mwenye dhambi, moyo wangu umejaa chuki. Naliwachukia watu walipofanikiwa, niliwachukia watu walipofanikiwa. Sipendi kusikia kama vile ambavyo tunasikia ya kwamba alichukiwa na ndugu zake, kwa mbaraka wa baba yake, kwa mbaraka wa mama yake akachukiwa, ndugu zake wakamchukia kwa kupendwa na baba yake, ndugu yake wakamchukia kwa kuota ndoto, kwa kusema maono yake. Ni wangapi ambao moyoni mwako ni shahidi umewachukia uliposikia umefanikiwa, uliposikia umefanikiwa, ulipata ambacho wewe hujapata? Mwambie Yesu. Anasema chuki imefichwa ndani ya moyo wa mtu. Yako machukizo saba moyoni, yako machukizo saba moyoni, yako machukizo saba moyoni. Ni mangapi yamekaa moyoni mwako? Ni mangapi yamekaa moyoni mwako? Mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusamehe, mwambie Yesu akurehemu, mwambie Yesu akutakase. Roho ya chuki, roho ya chuki, roho ya chuki. Anasema mchukie ndugu yake ameua. Tumeua wangapi? Ua wangapi? Umeua wangapi umewachukia ndugu zao katika Bwana, ndugu zao familia yako, katika nyumba ya baba yako. Katika nyumba ya baba yako. Ni wangapi umewachukia ndugu zako kwa sababu hawakusaidii, kwa sababu umefanikiwa, kwa sababu umeacha kusaidia? Tumebeba chuki ndani kubwa, ndani kimesababisha chuki moyoni. Mwambie Yesu jioni leo akusamehe. Mwambie Bwana akutakase. Mwambie Bwana akusafishe. Mwambie Bwana akuoshe. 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 Mwambie Bwana akusamehe. Samehe Bwana. Samehe Bwana, samehe. Samehe Bwana, samehe. Samehe Bwana, samehe. Ni wangapi tumewaangamiza? Ni wangapi tumewaua kwa chuki? Ni wangapi tumewapoteza? Tusamehe Bwana kama kanisa. Umetuchunguza na kutuona kama ndani ya mioyo yetu tumeficha chuki kwa midomo yetu, tumeficha chuki kwa macho yetu, tumeficha chuki kwa midomo yetu, tumeficha chuki kwa midomo yetu, tumeficha chuki kwa macho yetu, kwa sura zetu. Lakini Mungu ameona yaliyo moyoni mwako. Mungu ameona yaliyo moyoni mwako. Mungu ameona yaliyo moyoni mwangu. Samehe Bwana, samehe Bwana, Damu yako inatakasa. Anapendezwa na kweli iliyo moyoni. Anapendezwa na kweli iliyo moyoni. Mwambie ukweli. Yuko ambaye unamchukia. Mwambie Yesu nisamehe, namchukia baba yangu, namchukia mume wangu, namchukia kaka yangu, mdogo wangu, mchungaji wangu, namchukia rafiki yangu. Yesu nisaidie, nisamehe Bwana, maana nimemuua. Anayemchukia ndugu anaua. Anasema anamchukia ndugu anamuua, na kila muuaji ana uzima wa milele. Iko damu ya Yesu hapa. Iko damu ya Yesu hapa kusafisha. Iko damu ya Yesu hapa kuondoa hiyo chuki moyoni mwako. Iko damu ya Yesu kuondoa uovu na hayo machukizo saba moyoni mwako. Ni kinyongo, ni hila. Una ngapi moyoni? Kuchukiana sisi kwa sisi. Umetengeneza uongo. Kuna watu wasemea uongo kwa sababu namchukia. Mwambie Yesu nisamehe. Na ikiwa atakukumbusha, omba msamaha, mtafute. Tuondolee chuki moyoni Bwana. Tuondolee chuki ndani yetu Bwana. Tuondolee chuki Yesu. Tuondolee chuki Yesu. Tuondolee chuki Bwana. Samehe. Waliotuumiza tumewachukia. Lakini waliokuumiza wakati mtoto mdogo, wengine walikuumiza wakati uko shuleni, hata leo bado umewashikilia tangu za utoto, wakati wa ubinti wako, wakati wa shule, wakati ukiwa chuoni, wakati ukiwa kazini, hata leo umewachukia. Uje wasamehe, wasamehe. Watangazie msamaha jioni ya leo. Watangazie msamaha jioni ya leo. Ili Bwana akurehemu, ili Bwana iondoe chuki moyoni. Oh, ambia Baba, ni kweli waliniumiza nikawachukia. Wako wengine hata hutaki kupokea simu zao, hata hutaki kuona picha zao, kwa sababu walikutenda mabaya, lakini sio sababu ya kuwachukia. Hata kama umekuumiza, hata kama umekujeruhi, bado sio sababu ya kuwachukia, bado sio sababu ya kuwabeba. Naungama Yesu, naungama Yesu, naungama Yesu, naungama Yesu, naungama Yesu. Natubia uovu wangu na dhambi yangu, natubia uovu wangu na dhambi yangu, natubia makosa yangu ya Bwana, natubia uovu wangu Yesu, nisamehe, nisamehe kanisa lako, utuoshe, utuondolee roho ya wivu, roho ya chuki, roho ya visasi moyoni, visasi, visasi vimezalishwa na chuki, mauaji yamezalishwa na chuki. Yesu, turehemu kiasi cha wingi wa rehema zako, yafute makosa yangu. Wengine walikwisha kufa bado umewachukia. Waachilie, wasamehe, waachilie, wasamehe, waachilie, wasamehe. Kisasi ni juu ya Bwana. Wengine ni marafiki zako, wengine ni ndugu zako wa kuzaliwa, yamkini baba yako ni mama yako, yamkini mume wako ni mke wako, dada yako ni kaka yako. Hauna sababu ya kumbeba, msamehe. Hauna sababu ya kumbeba, msamehe. Hauna sababu ya kumbeba, msamehe. Msamehe Bwana, msamehe Bwana, msamehe Bwana, msamehe Bwana, msamehe Bwana, msamehe Bwana.
Damu ya Yesu ipite kwenye moyo wako, kwenye chumba cha moyo wako damu ya Yesu ipite. Kwenye chumba cha moyo wako damu ya Yesu ipite. Kwenye chumba cha moyo wako damu ya Yesu ipite. Ruhusu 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 damu ya Yesu ipite kwenye chumba cha moyo wako, kwenye chumba cha moyo wako cha ndani kabisa. Ipite na kuondoa uovu huo, ipite na kusafisha roho hiyo, iondoe roho ya chuki. Limepofusha njia yako. Nasema giza limepofusha, hata juu ya uendako. Oh, limekupofusha kwa sababu ya sababu. Umepewa sababu, umepewa sababu. Hizo sababu za kufanya uchukie ni giza. Hizo sababu ni giza. Hizo sababu ni giza. Hizo sababu ni giza. Hizo sababu ni giza. Hilo inakujua, inakuzuia usione njia. Umechukia kwa sababu, umeshinda kusamehe kwa sababu. Hizo sababu ni giza za shetani, linazuia, linazuia usione njia, nazuia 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 usione njia. Nazuia usione njia, linazuia usione njia, linazuia usione njia, nazuia usione njia, nazuia usione njia ya chuki. Nakuzuia njia yako, nakuzuia njia yako, nakuzuia njia yako, nakuzuia njia yako. Oh, oh, oh. Mwambie Bwana kurehemu, mwambie Bwana kurehemu, kurehemu, akurehemu Bwana, kurehemu, akurehemu Bwana, kurehemu, akurehemu Bwana, kurehemu. Oh, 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 oh. Mungu wa huruma, msamehe mume wako, samehe baba yako, samehe, msamehe, chuki itaondoka. Unapomsamehe chuki inaondoka. Unapomsamehe chuki inaondoka. Unapomsamehe chuki inaondoka. Unapomsamehe chuki inaondoka. Unapomrehemu chuki inaondoka. Unapomsamehe chuki inaondoka. Chuki inaondoka. Chuki inaondoka. Chuki inaondoka. Unaposamehe chuki inaondoka. Unaposamehe chuki inaondoka. Samehe mke wako, ni mwanadamu anakosea. Samehe mume wako, ni mwanadamu anakosea. Ni mwanadamu anakosea. Samehe chuki iondoke. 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 Samehe chuki iondoke.
Samehe chuki ondoke. Samehe chuki ondoke. Samehe chuki ondoke. Yesu anaondoa chuki leo ndani yako. Damu ya Yesu inasafisha. Damu ya Yesu inaondoa hiyo chuki, inaondoa hiyo hasira, inaondoa hicho kisasi. Damu ya Yesu itakasa moyo wako. Unaposamehe chuki inaondoka. Unapotubu chuki inaondoka. Yesu anakaa moyoni mwako. Amani inakaa moyoni mwako. Amani inakaa moyoni mwako. Amani inakaa moyoni mwako. Amani inakaa moyoni mwako. Hiyo chuki Bwana ing'oe leo na uikatae kwa jina la Yesu. Bwana ing'oe na uikatae kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana ing'oe chuki. Niondolee chuki moyoni mwangu. Niondolee chuki moyoni mwangu. Nakukataa roho ya chuki. Roho ya chuki nakukataa. Anapokuletea sababu za kuchukia unakataa. Ikataa hiyo chuki. Ikataa hiyo chuki. Mwambie nakukataa roho ya chuki. Toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Nitampenda maana hajui atendayo. Hata kama amekutendea mabaya, mpende. Mpende tu, mpende tu. Yesu alikupenda bila sababu. Yesu alikupenda bila sababu. Yesu alikupenda bila sababu. Yesu alikusamehe bure bila sababu. Umesamehewa bure na wewe msamehe bure. Mwachilie, achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu iondoe ile jeraha, ile jeraha. Ile jeraha lipone kwenye moyo wako. Jeraha lipone kwenye moyo wako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipite. Ifungue kwenye hicho kifungo. Ifungue nafsi yako. Ifungue na ujitenge. Kwa jina la Yesu najifungua na roho ya chuki. Roho ya chuki najifungua kwayo kwa jina la Yesu. Madhabahu inayonishikilia ya chuki najifungua na kujitenga. Najitenga na hiyo kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nakataa chuki. Saidie Bwana, saidie Bwana, saidie Bwana, saidie Bwana, saidie Bwana. Kila mwenye chuki yaendako, njia yake imejaa giza, njia yake imejaa giza. Saidie Bwana, saidie kanisa lako, saidie mama huyu, saidie baba huyu anayetufuatilia, anayetutazama. Mfuatilie Yesu, msaidie. Ondolee chuki moyoni, ondolee chuki ya Bwana, maana itampeleka jehanamu. Inatuzuia uzima wa milele, itakuzuia kumuona Bwana, itakuzuia kumuona Kristo, itakuzuia kwenye unyakuo. Bwana, iondoe chuki. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Takasa moyo wangu Bwana, takasa moyo wangu Bwana, takasa moyo wangu Bwana, takasa roho yangu Bwana. Nimeficha kwa miaka mingi chuki kwa midomo, kwa sura ya nje. Baba Yesu, nimekuwa nimeficha. Wanaowachukia hawajui kama nawachukia. Nalificha kwa maneno, nalificha kwa midomo yangu. Leo umeniumbua, umegundua kwamba nalificha. Yesu, natubu, niondolee chuki, niondolee chuki Bwana, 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 niondolee chuki Bwana. Nalificha ndani yangu, nalificha kwa midomo yangu, nalificha kwa midomo yangu.
Nalificha kwa sura yangu, sikuionyesha. Hata mume wangu hajui kwamba namchukia, hata mke wangu hajui, hata kaka yangu hajui, hata jirani yangu hajui. Lakini wewe Mungu unajua, lakini wewe Mungu umeona. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Ruhusu damu ya Yesu ipite ndani yako. Ruhusu damu ya Yesu ipite ndani yako. Damu ya Yesu iponye majeraha. Ikiwa unasikia uchungu, unasikia maumivu, iko damu ya Yesu. Iruhusu damu ya Yesu iponye. Iponye hilo jeraha. Uliojeruhiwa wakati mdogo, ulijeruhiwa miaka mingi. Ruhusu damu ya Yesu ipite, iponye hilo jeraha, iponye hilo jeraha, iponye hilo jeraha. Ah, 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 ah. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Roho mpya ndani yako, roho mpya ndani yako. Bwana akuumbie moyo mpya, moyo wa rehema. Bwana aumbe roho mpya ndani yako. Bwana aumbe roho mpya ndani yako. Bwana aumbe roho mpya ndani yako. Moyo wa rehema, moyo wa huruma, moyo wa rehema, moyo wa huruma, moyo wa rehema. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Bwana aumbe moyo mpya. Hey! Hey! Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo wa kuachilia, moyo wa kusamehe, moyo wa kuachilia, wa kutohesabu mabaya, wa kutohesabu makosa, wa kutohesabu udhaifu. Baba Yesu, niumbie moyo wa kuchukuliana, moyo wa rehema, moyo wa kuchukuliana, wa kutohesabu mabaya, wa kutohesabu mabaya. Niumbie moyo mpya Bwana, niumbie moyo mpya Bwana, moyo mpya Bwana, moyo mpya, moyo mpya, moyo wa rehema, moyo wa kuchukuliana sisi kwa sisi, moyo wa kupendana, hakutamani kuona mwingine anafanikiwa, hakutamani kuona mwingine Mungu anamuinua. Uwe na moyo wa Yohana, akasema mimi nipungue, wewe uongezeke. Yohana hakuwa na wivu na bwana wake, Yohana hakuwa na chuki na bwana wake. Alipomwona akamwambia, mimi siye, bali yuko ajaye nyuma yangu, ni mkubwa kuliko mimi. Ni moyo wa namna gani? Akuumbie moyo wa Yohana Mbatizaji, moyo wa kupenda mwingine ainuke, moyo wa kupenda mwingine afanikiwe. Akasema sio mimi, mimi ni sauti ya mtu aliyeanika, mimi ni sauti ya mtu aliyeanika, mimi siye, mimi siye. Ni moyo wa namna gani? Yesu akamsifia akasema, katika uzao wa mwanamke hakuna aliye mkubwa zaidi ya Yohana, kwa sababu alikuwa na moyo wa kushuka, aliongea kweli, alitamani kuwapa utukufu wengine. Akasema mimi siye, mimi siye, mimi siye, mimi siye, mimi siye. Akikupa moyo wa Yohana umepona. Akikupa moyo wa Yohana umepona. Hakutamani kuona wengine wanafanikiwa, hakutamani kuona wengine wanainuliwa, hakutamani kuona wengine wanainuliwa na Bwana. Moyo wa huruma, moyo wa Musa. Akasema futa jina langu, kama hutatusamehe futa. Ni moyo wa namna gani huu? Alitamani yeye aondolewe kwa sababu ya wengine. Bwana akuumbie moyo mpya. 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 Bwana Moyo mpya. Tutashinda. Ndiyo, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Samehe, mrehemu, mwachilie. Na damu ya Yesu ipite ndani yako, takasa. Kumbie moyo mpya, moyo wa kuchukuliana na wengine. Mwambie Bwana kuepushe na wao wanaokuchukia. Ombi la mwisho, Bwana akusaidie. Kwenda kuomba, omba Bwana akusaidie, epushe wao wanaokuchukia bila sababu, wanaokuchukia bila sababu, Bwana kuepushe. Bwana akusaidie. Anayekuchukia bila sababu akushindie. Aliyechimba shimo, Bwana akushindie. Bwana akupe kushinda. Bwana kutetea. Anasema ni wenye nguvu kuliko mimi, ni wenye uwezo kuliko mimi, wana fedha kuliko mimi, wana cheo kuliko mimi, wananichukia bila sababu. Yesu niokoe, Yesu nitetee, Yesu nitetee. Maana wao wana cheo kuliko mimi, maana wao wana fedha kuliko mimi, maana wao wana nguvu kuliko mimi, maana wao wana akili kuliko mimi. Yesu nitetee, Yesu nitetee. Saidie Bwana, nitetee Yesu. Niokoe na hila, niokoe na mashimo walionichimbia, niokoe na mawe wanayobingirika yanipige, niokoe na mishale ya usiku na mishale ya mchana, niokoe Bwana. Ufunulie yaliyo moyoni mwako, ufunulie yaliyo moyoni mwako. Nipe kuwajua wanaoficha chuki kwenye midomo yao. Bwana fungue macho yako, Bwana fungue macho yako, Bwana fungue macho yako. Ila damu yako Yesu sipati patanisho bila damu yako Yesu. Oh, hakuna, hakuna kabisa. Dawa ya makosa ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu ndio dawa ya kuondoa dhambi, ndio dawa ya kuondoa makosa na uovu, ni damu ya Yesu. Iko damu mahali hapa inamwagika kwenye mikono ya Yesu. Amenyanyua mikono yake, damu inatoka kwenye mikono, kwenye mbavu, kwenye miguu, inatiririka. Ni damu mbichi, hata sasa inanena mema. Oh, dawa ya dhambi ni damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sipati patanishwa, sipati tumaini, sipati amani. Ni damu ya Yesu, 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 ni damu ya Yesu. Patanisha ila damu ya. Oh my God. Baba, asante kwa ajili ya damu yako ilimwagika msalabani. Asante kwa sababu umependezwa na kweli iliyomo moyoni. Uturehemu kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa na hatia zetu mbele zako. Utuumbie moyo mpya, moyo wa nyama, moyo uliopondeka na kunyenyekea mbele zako, ili tupate kuona neema na kibali siku ile utakaporudi kulichukua kanisa lako. Usinikose, usiniache Bwana. Saidia kwa miongoni mwa watakaonyakuliwa, miongoni mwa watakaokuona siku ile. Takasa kanisa lako kwa damu yako, Itakase mioyo yetu kwa damu yako. Tupe kuona neema na kibali mbele zako. Warehemu utakao kuwarehemu kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe. Hupendi hata mmoja apotee, bali wote wafikirie toba, wote wafikirie toba, wote wafikirie toba. Damu ya Yesu kutakasa, damu ya Yesu kuosha, damu ya Yesu kunena mema juu ya maisha yako. Bwana akupe kuona neema na kibali siku ile. Mwambie Mungu, nijalie kuwa na mwisho mwema, nijalie kuwa na mwisho mwema Bwana. Usiniache utakaporudi kulichukua kanisa lako. Yesu, nipo neema kutengeneza. Nijulishe makosa, nijulishe dhambi, nijulishe uovu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa siku ya pili ya maombi yetu. Naliacha kanisa lako mikononi mwako, nawaachilia wamama hawa mikononi mwako, nawaachilia wababa hawa mikononi mwako. Ile damu yako iliyomwagika msalabani ikatusafisha na kututakasa. Fungua macho yetu tupate kuiona njia. Ondoa giza kwenye njia yetu, ondoa giza kwenye njia yetu. Tuangazie nuru ya uso wako katika jina la Yesu. Tuangazie nuru ya uso wako katika jina la Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wako Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Pigie Bwana makofi. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Usikie ndani yako unasikia kuendelea na wingu la toba, usiache bila kuwa na toba. Uza, endelea kujitafuta, ujiangalie ni maeneo gani ambayo umefeli, ni maeneo gani ambayo unaona moyo wako bado hauna nguvu nafasi. Mwombe Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Maliza siku yetu tatu ya maombi, endelea kuiombea siku ya kesho. Hongera ambayo mmefika tangia mwanzo na wengine mmefika na tufuatilia kutoka mbali. Kesho tutamalizia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya toba kila eneo la maisha yetu. Na kwa maeneo matatu Mungu ametupa, lakini toba maeneo yote. Haufungwi kuendelea kuombea maeneo mengine. Amen. Amen. Mungu ametuongoza maeneo matatu: wivu, chuki, ubinafsi. Lakini yako maeneo mengi. Haleluya. Kutengeneza watakusaidia. Basi tumtolee Mungu sadaka. Kesho tutakuwa na ushuhuda pia, ikiwa utataka kumshuhudia Bwana, kuna kitu Mungu amefanya kwenye maombi ya siku tatu, tutatoa na tutakupa nafasi ya kushuhudia. Kama nitakuwa nimesahau, unaweza ukanikumbusha ukashuhudia. Amen. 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 Basi shika sadaka yako. Naomba Christina aombee sadaka.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno na huruma ya upendo wako usiweza kutamkika. Ni kwa sababu ya huruma tu ndio maana unatutaka wote tuingie mbinguni. Tunashindwa, hatuwezi, lakini Baba tuwezeshe. Tazama Baba, tumekuja na kitu mkononi. Baba, ukiangalia unachotufanyia tutakupa hatustahili. Tunakuomba Baba ukakipokee, ukatutakase, ili Mungu wa mbinguni ukaendelee kufungua milango yetu Bwana. Pokea hizi sadaka na ukapokea sadaka za mioyo yetu, ili ikafanye sawasawa na mapenzi yako. Tunajiweka wakfu na kujikabidhi mikononi mwako Yesu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen. Amen.
Saidie Bwana, sije kukataliwa siku ile. Saidie Yesu, saidie Bwana. Maneno haya yasije yakasema kwenye maisha yangu. Saidie, saidie, saidie. Sikafanya kazi ya bure. Kuomba kwangu ya kwangu, kufunga kwangu bure. Tusaidie kanisa lako, tusaidie kila mmoja katikati yetu hapa, e Bwana, asiwepo kukataliwa siku ile, ya kwamba sikujui ondoka kwangu, wewe utendaye maovu. Na tukae miongoni mwa watakaoalikwa kwamba njoo kwangu mwanangu, katika ufalme ulioandaliwa na Baba. Baba, na wabariki watoto wako hawa, nalibariki kanisa lako na wabariki watu wako wanapotawanyika na kurudi majumbani mwao. Naomba mkono wako uende pamoja nao nyumbani kwao, wakakute amani, walinde waingie hapa na kutoka. Tupe neema ya kumaliza siku tatu hizi za maombi, walioko Afrika, walioko Ulaya, walioko Amerika, mahali popote duniani wanaotufuatilia. Bwana walinde, Bwana watetee. Naombea neema ya siku ile ya unyakuo, kwa kuwa iko karibu, iko karibu. Tusaidie asiwepo wa kuachwa hata mmoja, wote wakutane mawinguni, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi basi. Hongera kwa maombi na hongera kwa kufika, hongera kwa kufunga. Ikiwa umefunga, Bwana akusaidie. Na kama hujafunga, sijapata taarifa za yoyote kwamba baba sitafunga sababu ya hiki. Na kama hujafunga leo, jana, basi jitahidi kesho. Usimalize siku tatu hujafunga. Amen. Bwana Yesu asifiwe.